Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze yale ambayo yanaendelea kisiasa. Siasa inaendelea kuchemuka katika taifa letu la Kenya. Hii ni baada ya wale ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali katika bunge la kitaifa na wanadaiwa kuwa wandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wameanza kuandamwa ili kutimuliwa kwa nyadhifa zile ambazo wanashikilia sasa hivi. Kwa nini? Kuna tabia ambayo imeonekana bungeni, wengine hawahudhurii vikao mbalimbali, na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa ameomba, amesema wakati huu ni wa kung'oa watu, kuwang'oa. Tutasikiza vile anasema yeye mwenyewe. Kabla niweke hiyo kanda, maana nataka kuiweka. Nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo naziweka katika mtandao huu, na hata sasa hivi vile unaendelea kutazama, barikiwa na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja like kanda hii, naomba tu ukaweze kulike, na kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza hicho kengele ni kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengine. Karibu na asante kwa kutii ombi langu. Sasa naomba tumusikize kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ni kipi ambacho anakizungumzia bungeni.
If you do not, we have another 280 members who can take those positions. Do the honorable thing. If you don't have time for the House, just do the honorable thing. And you know, we're in this season, the season Junet Mohamed calls the season of impeachment. But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs if they can't be in the House. Please impeach them.
Sauti hiyo ni ya Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa walio wengi. Anasema ya kwamba wale ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali, haswa kuwa mwenyekiti katika kamati fulani katika bunge la kitaifa, kuwa mwenyekiti msaidizi, lakini hufiki katika bunge la kitaifa na kuhudhuria vikao rasmi, wanastahili kung'olewa. Hii ni baada ya wale ambao walionekana kuwa wandani wa Rigathi Gachagua vile aling'atuliwa, nao wanaenda kuondolewa kutoka nyadhifa zile ambazo wanashikilia, kwa sababu tumeona wabunge wengi wakiomba Kimani Ichung'wah aanzishe mchakato wa kuwang'oa katika nyadhifa zile ambazo wanashikilia ili kuleta uwazi katika bunge la kitaifa. Unajua, kama sasa hivi Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa. Ikumbuke kwamba wakati mswada ulifikishwa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua hakuwa, wakati wa kupiga kura za kumuondoa Rigathi Gachagua hakuwa, na kamati hii ni muhimu katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo wandani wameanza kuandamwa. Namzungumzia nani? Ndindi Nyoro na wengine ambao wanadaiwa kuwa wandani wa Rigathi Gachagua. Now, I want to put this into perspective, maana tumefika wakati wa kuondolewa kwa uongozi, haswa viongozi mbalimbali humu nchini. Matamshi haya ya Kimani Ichung'wah yanadai kwamba wanastahili kuondolewa. Je, kwa nini wale ambao wanadaiwa kuwa wandani wa Rigathi Gachagua wanaandamwa, wanatafutwa sana ili kung'atuliwa mamlakani? Kwa nini wale ambao wanadaiwa kuwa wandani wa Rigathi Gachagua wanataka kuondolewa kwa nyadhifa zile ambazo wanashikilia? Kwa nini? Point number 1. Ni kama wanadaiwa huenda wahakikishe serikali ya William Ruto haifaulu. Wataenda kufanya kitu tunaita kwa kizungu sabotage.
Ikiwa kuna mipangilio katika kamati fulani tufanye hili na hili, wengine hawezi kufika kwa vikao hivyo, wengine wanasema acha kidogo, wengine waseme hatuharakishi kufanya hili na hili, wengine waseme hakuna haja, yaani kusabotage tu ili huduma isifanyike. Kwa hivyo ndio maana wanaandamwa, kwa sababu wanadaiwa kuwa wandani wa Rigathi Gachagua. Huenda wafike mahali wahakikishe serikali ya William Ruto haiajibiki, haifaulu, ili kuleta picha kwa Wakenya kwamba serikali imefail, imeshindwa kufaulisha masuala muhimu serikalini, haswa maendeleo na kuleta mabadiliko mengine katika eneo mbalimbali humu nchini. Ndio maana wanaandamwa. Point number 2, kwa nini wanaandamwa sana? Ili kung'olewa katika nyadhifa zile ambazo wanashikilia. Kuna madai huenda watafichua siri cha kinachoendelea kwa serikali, haswa kwa kamati zile ambazo wanaziongoza. Ndio maana wanastahili sasa kuondolewa kulingana na mtazamo wangu, kwa sababu itafika mahali waseme hili lilikuwa linafanyika hivi hivi, likafikishwa hapa na hapa, halikuendelea, likakwama kwa sababu ya hii na hii, ili kuleta picha mbaya kwa uongozi uliopo. Ndio maana sasa hivi wameanza kuandamwa. Lakini ninaona kuna kizungumkuti kwa siasa ya Kenya. Lakini tuombe sana Mungu atusaidie ili tupokee maendeleo ambayo yanaenda kufanywa na serikali kupitia wabunge, kupitia viongozi mbalimbali, kwa sababu ukionekana kwenda against sana, kuna uwezekano wa kutopata maendeleo. Nilimsikiza mbunge fulani wa Saboti, Caleb Amisi, akisema eneo bunge lile ambalo analiongoza la Saboti, ukarabati wa barabara haupo kwa sababu yeye amekuwa upinzani kwa muda mrefu kwa chama cha ODM, huku sehemu zingine zikipokea ukarabati wa barabara za lami, lakini kwake ni ngumu. Kwa hivyo inadaiwa ukionekana maybe unaenda kando ama unapinga masuala fulani ya uongozi, inakuwa ngumu kupata maendeleo. Hapo ndipo tumefika. Lakini tuombe tu amani, tuombe umoja, tuombe ushirikiano, kwa sababu tuko na miaka 3 sasa hivi ili viongozi kufanya maendeleo kabla ya uchaguzi mkuu ujao kufika. Kwa sababu ikifika 2027, kila kiongozi, haijalishi tu wewe ulikuwa kwa serikali ama ulikuwa kwa upinzani, lazima utaonyesha wapiga kura report form. Ni kipi ulifanya ndani ya miaka 5 ulipokuwa uongozini? Kwa sababu Wakenya wameerevuka sasa hivi, wajinga waliisha Kenya. Lazima utaonyesha ni kipi ambacho umetenda, mabadiliko ni yepi ambayo umeleta wakati ulichaguliwa, kwa sababu unaenda kuchaguliwa kufuatia maendeleo yale ambayo uliweza kuyafanya. Lakini ukikuja eti mimi nilikuwa mahali fulani hapa, ikashindikana, nikajaribu kuomba ukarabati wa barabara, kuomba maji, kuleta bursary, ikashindikana. Hiyo ni story ambazo wapiga kura ikifika 2027 ukiwaeleza watakuambia sawa sawa. Utatulizwa tu, mawimbi ya udanganyifu yatatulizwa kupitia kura ambazo zinaenda kupigwa mwaka 2027. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo cha kuleta uchanganuzi wa kanda hii. Kuna kanda ambayo nitatayarisha niilete baadaye. Niko na ombi moja na unyenyekevu, naomba tu kwa heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Like kanda hii na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi yale ambayo yanaendelea. Kufikia hapo, Mpenzi mtazamaji, be blessed by our Almighty God who lives in heaven. Bye bye, tukutane in the next video. Bye bye.